Azhar wasmuhu Sa'd bin Ubaid, imepokewa kutoka kwa Abu Ubaid Maula ibn Azhar wasmuhu Sa'd bin Ubaid, na jina lake ni Sa'd bin Ubaid. Abu Ubaid Sa'd bin Ubaid Maula Abd al-Rahman bin Azhar, na huyu ni tabi'i thiqa, mata fi al-Madina sanata 98, alifariki Madina mwaka 98 Hijria, rahimahullahu ta'ala. Qal, amesema Abu Ubaid Sa'd bin Ubaid Maula Abd al-Rahman ibn Azhar, shahidtu al-Eid, nilihudhuria swala ya Eid, yani Eid al-Adha, maa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pamoja na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akiwa Umar ni imam radhiyallahu ta'ala anhu. Faqal, akasema Umar katika khutba yake baada ya sala, hadhani yawman, hizi ni siku mbili. Hadhani yawman, hizi ni siku mbili. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an siyamihima, amekataza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kuzifunga. Anakusudia siku mbili, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, au Eid al-Adha wa Eid al-Fitri. Kwa ile ishara kwa zote katika inakuwa ni mbabi ya taghlib, mimbabi taghlib. Wa ila kama ikiwa ni yaumu Eid al-Adha, basi Eid al-Fitri ishapita. Kwa akisema hadhani, kama vile ziko karibu, ziko pamoja. Hii ni mimbabi taghlib, ishara hii inakuwa. Kwa hadhani yaumani, hizi ni siku mbili. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an siyamihima, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzifunga. Akasema yaumu fitrikum min siyamikum, siku ya kufungua kwenu saumu yenu ya Ramadhani, yani ile awwal yaumi min Shawwal, awwal yaumi min Shawwal. Kwa sema yaumu fitrikum min siyamikum, ni siku ya kufungua kwenu saumu yenu ya Ramadhani. Wal yaumul akhar, na siku nyingine, taakuluna fihi min nusukikum, mtakula katika siku hiyo wanyama wenu. Wal yaumul akhar, na siku nyingine ni siku ya pili ambayo imekatazwa watu wasifunge. Taakuluna fihi, ni siku ambayo mtakula katika siku hiyo, min nusukikum, katika wanyama wenu au vichinjwa vyenu. Nusuk kwa maana ya dhabiha, dhabihatukum allati tataabaduna Allah ta'ala biha, na ni udhiya na alhadi. Kwa imekatazwa kufunga siku ya Eid al-Fitr. Kadhalika imekatazwa kufunga siku ya Eid al-Adha, Eid ya mfungo tatu, makatazo ya uharamu, na saumu inakuwa ni batil, hata ukifunga isihi na upata dhambi. Aimaliza hiyo. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Sa'id, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an sawmi yawmayn, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kufunga siku mbili, yau al-fitri wan-nahri, siku ya fitri, yani siku ya kufungua, siku ya fitri na siku ya kuchinja, yani Eid ya nahr. Hizi siku mbili imekatazwa, ni haramu kufunga. Wa an ishtimali sammai, hii ina maana mbili. Hii ishtimalu samma ina maana mbili, kuna maana inayofahamika ujumla na kuna maana ambayo ya kifiqhi fuqaha wameizungumzia. Fuqaha wakisema ishtimalu samma wanakusudia kufunga rubega, kujifunga kibora. Ishtimalu samma, kujifunga kibora, yani kufunga rubega. Kusema rubega inafahamika? Inafahamika? Mtu akafunga akaliacha bega moja wazi. Kifiki ile inaitwa fuqaha wanaita ishtimalu samma, maana yake ni kufunga rubega. Na maana nyingine ni kujifunika gubi gubi katika nguo, nguo moja afu kujifunika gubi gubi, ndio ishtimalu samma.
Zote zitakuwa zimekatazwa. Wa yahtabi ar-rajul, na kufanya ihtibaa mtu, fi thawbi wahid, katika nguo moja. Mtu akakaa akaikita miguu yake, akakaa kwa kusimamisha miguu. Nani atakayeonyesha? Kusimamisha miguu yake kwa mbele, alafu akajifunga ule mshipi, akafunga nguo. Hii inaitwa ihtiba, an yahtabi ar-rajul, alafu fi thaw, hali ya kuwa yuko katika nguo moja, amevaa nguo moja tu, alafu afanye ihtiba, kwa sababu atawakalia watu uchi. Kwa hiyo hili limekatazwa, na mkao kama huu umekatazwa siku ya Ijumaa. Khatibu yuko juu ya mimbari, wewe ukakaa hivi, imekatazwa kwa sababu unaweza kuhuduthi hapo. Alihtiba imekatazwa. Kwa hiyo an yahtabi ar-rajul, na kukaa ihtiba mtu fi thawbin wahid, hali ya kuwa katika nguo moja. Akhrajahu Muslim bitamamihi wa akhraja al-Bukhari as-sawma faqat. Asema ameitaja Imam Muslim kwa ukamilifu wake na ameitaja Imam Bukhari saumu peke yake. Na hadha wahmu min al-musannif, ha musannif amekosea, ametatizika katika hili. Hadithi hii katika Sahihu al-Bukhari bitamamihi, kwa ukamilifu wake katika namba mbalimbali za hadithi. Sawa. Yeye anasema kwamba Imam Bukhari hadithi hii ametaja sehemu ya saumu tu. La, al-musannif rahimahullahu ta'ala ametatizika katika hili. Sawa sawa, hadithi hii imo katika Sahih Bukhari kwa ukamilifu wake, tena katika sehemu isiyokuwa moja. Kisha akasema hapa maelezo sasa, katika baadhi ya nusakhi, ishtimalu samai inda al-arabi, ipo hiyo ishtimalu samaa kwa Waarabu, an yukhallila jasadahu kullahu bithawbi, ni kujifunika mwili wake wote kwa nguo, akajifunika gubi gubi. La yarfa'u minhu janiba, ikawa hakuinyanyua katika nguo hii upande wowote. Fayukhrija yadahu minhu, ili akaweza kutoa mikono yake katika nguo hiyo. Hii inda al-arab. Wa tafsiruhu inda al-fuqaha, na tafsiri yake mbele ya mafaqihi wanawachuoni wa fiqh, alittiba'u ni kujifunga kibora au kujifunga rubega. Wa huwa yudkhila wasata ridaihi, nao ni kuingiza katikati ya kishali chake, tahta yadihi al-yumna, kuingiza chini ya kwapa lake la kulia. Thumma yulqi tarafahu ala al-aysar, kisha akaitupia ile ncha yake katika bega la kushoto. Shuka yake inaipitisha hapa chini ya kwapa la kushoto la kulia, alafu apitisha juu ya bega la kulia, kama vile wanavyovaa mahujaji wakati wanapokuwa wamefika katika tawafu ile ya kudumi mathalan, wakabakisha bega moja wazi, ile inaitwa rubega au kujifunga kibora. Tumalize hadithi moja. Hii hadithi moja ina maelezo, lakini leo hatutayatoa maelezo haya kwa sababu tulishatoa maelezo ya hadithi ya somo ya Sabt. Tukipata wasaa tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na hili. Wa anis salati ba'da as-subhi wal 'asr, ziada hii ipo kwenu eh? Na amekataza Mtume swalla sallam kuswali baada ya salati subhi na baada ya salati al-asr. Sasa hapa kuna maelezo hapa. Swala kuswali baada ya al-asr. Haya pia ni katika masaili ambayo ameyatifua Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake, kama katika Silsila Sahiha ameeleza kwa urefu, juzu ngapi ya 4 ile, ameeleza kwa mapana maelezo yake. Hata Sheikh Abu Hashim karibuni hapa aliwahi kuyazungumza, akaya ameenea katika baadhi na kabla ya hapo, kwamba sunna ya kuswali baada ya baada al-asr. Kuna watu wanajalia kwamba pia hiyo ni katika nembo ya salafiyun. Sasa wanaswali baada al-asr haram, ndio ingia katika makala wakafanya vurugu mechi. Lakini nadhani Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala alifafanua hili jambo, na mimi wakati nikimtazama hautoshi, lakini kwa ufupi ni kwamba masala ya kielimu, watu wasiwe na jaziba katika mambo ya kielimu. Hadithi zimekuja kukataza zipo, na hadithi zilizokuja kuruhusu ziko. Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya, Wengine wakaona kwamba hizi katika khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi imekuja ya Aisha, ma taraka an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sajdatayn ba'da al-'asr 'indi qat, والحديث عند الشيخين. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama rakaa mbili za baada al-asri kwangu mimi kabisa, yani tangu wakati huu mpaka kusema kwangu hivi sasa, qat, hajawahi kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi ziko na sio hii na nyinginezo na nyinginezo, hadithi nyingi tena za katika vitabu vilivyokuwa katika sahihaini na vitabu vinginevyo katika vitabu vya hadithi. Baadhi ya ahlul ilmi wao ndio wakasema kwamba hii ni katika khasaisi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huo ni waji. Waji mwingine wakasema si kwamba katika khasaisi tu, bali mtu ikimfutu sunna ya baada ya dhuhuri basi falahu alqada ba'da al-asr, itajuzu kwake yeye kuilipa baada ya salati al-asr, kulipa kama vile ambavyo yafaa kulipa sunna ya fajri. Umepitwa na rakaa mbili za kabla alfajri uzilipe kama vile ambavyo yafaa hivyo, basi hivyo hivyo itafaa kulipa sunna za baada dhuhuri ukailipa baada al-asr. Wengine wanasema hii ni katika mlango huu, kama Lajnatu Daima na wengineo katika wanawachuoni wakafungua mlango huu. Na wanaokataza wakasema Umar alikuwa akiwachapa watu, Umar alikuwa akiwatandika watu bakora walikuwa wanaoswali katika wakati huo baada al-asr. Lakini sahaba gani yule Abu Darda au nani, simkumbuki sasa hivi, lakini yuko sahaba Abu Ayyub au Abu Darda, sikumbuki nani. Yeye alikuwa akiswali. Umar alipokuwa akianza kukataza watu wasiswali akaacha. Baada ya kufariki Umar akaendelea, akawa anaswali katika wakati ule baada ya asr. Na akafafanua mmoja katika kwamba Umar alichokataza watu walikuwa wanaswali baada ya dhuhuri, baada ya salati al-ghada, wanaswali wanaunganisha, wakiswali al-asr wanaunganisha mpaka magharibi. Kwa hiyo alikuwa akiwachapa kwa hili waache, lakini si kwa sababu ya kuswali baada ya al-asr. Kwa hiyo baadhi ya salaf walikuwa wakiswali rakaa mbili za baada al-asr, tena hawa walikuwa wakiswali mpaka inda al-isfirar, wakati jua lishakuwa manjano. Hata hawa wanaosema kwamba yafaa kuswali rakaa mbili baada al-asri pia wamekata kiidi kwamba isiwe inda al-isfirar, wakati jua lishafanywa manjano, wakati ule imekatazwa kisheria. Kwa hiyo ni masala ya kielimu. Nataka kuzungumza hili kwamba haya ni masala ya kiilmu, yamethibiti, yapo katika vitabu. Ukiacha uvivu ukaamua kusoma na kukusanya akwali za ahlul ilmi katika hilo, bila shaka utapata natija iliyo bora, utapata natija iliyo bora. Haya, mara nyingine inshallah tukipata wasaa wa kuyakunjua masala na kueleza hoja zilizotajwa na maelezo kwa kirefu, tutafanya hivyo. Wa Abi Sa'id al-Khudri, hadithi ya mwisho katika mlango huu, radhiyallahu ta'ala anhu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man sama yawman fi sabilillah, yeyote atakayefunga siku moja tu katika sabilillah, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini ya Allah au katika njia ya Allah. Man sama, yeyote atakayefunga yawman, siku moja tu, fi sabilillah, katika sabilillah, katika jihadi fi sabilillah, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari, atauweka mbali Allah uso wake na moto. Allah atamwepusha yeye na moto. Ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari, atamwepusha yeye Allah uso wake na moto 70 kharifa, kwa miaka 70. Imetajwa kharif kwa sababu ni katika vile vipindi vinne vya mwaka. Mwaka una vipindi vinne, sio? Kuna rabi', yani wakati wa vuli, as-saif wakati wa kaskazi au kiangazi kama hivi sasa, alafu kuna wakati wa shita, kipindi cha baridi, alafu kuna al-kharif wakati wa kipupwe kile. Kwa hiyo ukiambiwa wewe utazuiliwa Kwa saifu 40, viangazi 40, maana ni miaka 40, vuli 40, kwa maana kwamba ni miaka 40. Kwa hiyo kharifu 40 au kharifu 70 amesema hapo. Kwa hiyo ni miaka 70. Kwa hiyo baina yako wewe na moto utakuwa kuna umbali wa masafa miaka 70. 70 kharifa, kwa sababu umefunga siku moja tu lillahi bil alamin. Kwa hiyo kuonyesha fadhila za watu kufunga katika hali ya jihad fi sabilillah, mtu katika kupigania dini ya Allah alafu kwenye somo. Nasallallahu athabat. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa insha Allah tutakuja kuendelea katika babu Lailatul Qadri na babu al-i'tikaf. Nasema je, kujifunika gubigubi na kusudiwa wakati wa kulala? La, haikusudiwa wakati wa kulala. Yaani umevaa nguo moja umefunika gubigubi, huna umefunika nguo ridaa gubigubi, alafu huna mahali pa kutulia mkono, alafu nguo yako ni moja tu, kipeperuka huwezi kujitetea kwa sababu mikono yote iko ndani. Ni kama vile umetia kanzu yako, hukuvaa chochote kitu ndani katika mwili wako, alafu umetia kanzu na mikono iko ndani, alafu hujaitoa ile mikono yako katika mikono yake, katika ile njia zake za kutolea ambayo imewekwa kutingiza mikono, wewe umejifungia ndani, hata ukianguka huwezi kujitetea. Kwa imekatazwa kufanya namna hiyo, kwa sababu pia inapelekea kufunikwa na nguo kwa kauchi. Na hasa kipindi hicho cha nyuma kuna uhaba wa nguo, watu nguo zao tia viraka kwa sababu nguo hakuna, ikiisha hivyo hivyo ikaviraka juu yake. Sasa hivi alhamdulillah, mtu maskini utakuta ana kanzu ya siku 10, maskini huyo, na bado aona kwamba hana, ana makanzu na suruali na kila kitu, lakini mtu ana kanzu yake ndio hiyo. Hadha batti, asema waman yaku dha batti fahadha batti muqayyadun musifun mushatta. Mmoja asema katika Waarabu, asema mwenye nguo basi na hii mimi ndio nguo yangu, hii nguo yangu hii ndio wakati wa kiangazi, ndio wakati wa shitaa, ndio hii. Kwa hiyo yeye ana kwamba hii nguo hii kija wakati wa kiangazi atavaa hii, wakati wa kusi atavaa hii, wakati kadhaa atavaa hii. Yeye nguo yake ndio hiyo hiyo, usiku na mchana ndio hiyo hiyo, kazi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo neema, dunia imefunguka, kuna tarafu. Wale wanaoishi kimaisha ya kitajiri kwa wakati wa sasa ndio maskini wao. Yaani maskini wa zama hizi ndio tajiri katika zama zile, maskini wa nguo na maskan na markab na kila kitu. Taraf au mtu kuwa amepita siku mbili hajakula chochote, jambo hilo ulipati ghaliban. Mtu amepitwa tu katika milo yake mitatu aliyopanga, umempita mmoja, basi atalalamika kwamba mimi sijakula kitu tangu asubuhi. Hajakula huyo ndio maskini tangu asubuhi. Lakini zimepita siku mbili, siku tatu au mwezi, nyumbani kwake kuja waka moto. Hili jambo alhamdulillah Allah ameneemesha katika asri hizi, jambo halipo kwamba mwezi mzima hakujapikwa. Lakini Mtume swalla salam kwake ilikuwa kawaida hilo, napita mwezi hakuja waka moto, watu wanakunywa maji na tende al-aswadan, kunywa maji tende, maji tende, maji hivyo hivyo. Na watu wabarikiwa katika maisha yao na umri wao.